Over your problem, Master of Masters. Nasikia Roho Bwana akiniambia kuna mtu hapa unaenda kukutana na mtu ambaye haumjui, lakini itakuwa ni mwanzo wa maisha yako kubadilika hapa. Itakuwa ni mwanzo wa maisha yako kubadilika. Lepu zata shalai kata riba zakata laba zekete. The Hospital of God is ministering. Unaenda kukutana na mtu na huyo mtu atakuwa kama malaika kwako. Utakuwa umeanza chapter mpya, chapter mpya, chapter mpya, chapter mpya. Hata kama wako wengine wazuri duniani,
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
hata kama wako wengine wazuri duniani,
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
oh. Nataka nikwambie usikufe moyo. Siku moja nilikuwa naambia mama yangu. Mama yangu alidharauliwa sana katika village yetu kwa sababu ye kwetu mama yangu na mama mwingine anaitwa Jen ndio wamezaa watoto wengi kwetu. Sisi tulizaliwa tisa kwetu. Sasa Jen naye amezaa wengi. Lakini ukitaka area ile ambayo kuna wasomi ni kwa hiyo nyumba ya Jen. Sasa hao mama wawili walichekwa sana kule kwetu kwa sababu amezaa watoto wengi na hana chakula, hana school fees. Siku moja niliambia mama, hii machozi unalia, hii machozi unakaanga hivi alafu unakanyaga meko hivi nakai. Mwambia siku moja itakuja kuisha. Kwambia itakuja kuisha. Na mimi nataka nikwambie mwanangu, wewe uliyezaliwa kwa tumbo ya mama yako, mama yako hatatembea bila viatu, hatatembea bila slippers, hatalala bila chakula, hatakaa kama mjane. Can you imagine? Bible inasema kwamba tutakula matunda ya ribo zika shata labarika. Bible inasema kwamba tutakula matunda ya uzao wa tumbo zetu. The reason why you was born ni kwa sababu usaidie mama yako. Inua mikono zako. Yeyote aliyekamata anga yako, aliyekamata pesa zako kwa kusudi ya kwamba mama yako ahangaike na ateseke, hiyo anga naitoa juu yako kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Out! In Jesus name. Pokea pesa kwa hizo mikono. Usaidie wazazi, usaidie mama, usaidie baba kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Can you imagine? Mama amekuzaa, amekulea, alafu mtu mwingine tu hataki upate kazi usaidie mama. Aish, ni uchungu. Siku moja tutakuwa wazazi, tutahitaji msaada wa watoto wetu. Hao watu they deserve our support. They deserve our support. They deserve our money. They deserve our everything. They are everything in our life.
Mikono zako juu tulia mbele za Bwana. Inua mikono zako juu tulia mbele za Bwana. Kila nguvu za giza, roho za shetani, mtoto huyu umemkamata na umemtesa. Who are you? We nani? Eh? Who are you? Wewe nani? Okay. Tulia, tulia. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Okay, mwacheni sasa. Wakikuacha utasimama. We nani? Who are you? Fire of Jesus. Fire of Jesus. Chomeka fire. Fire. Moto. Fire.
Fire.
Tena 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 fire.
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 Who are you? Uko na magano na yeye? Uko na magano na yeye? Uko na magano?
Unatakaje?
Uko na magano? Umefunga masomo yake na umefunga maombi. Siku hii haombi.
Unataka?
Nataka afunguliwe. Sio mimi nataka, ni Yesu anataka.
Simwachi, simwachi. Fanya kitu.
Kwani kuna maagano?
Simwachi.
Kuna maagano umefanya?
Wajua simwachi, unasikia?
Kuna maagano umefanya?
Simwachi.
Fire of Jesus.
Fire.
Fire of Jesus.
Fire.
Kuna maagano mmefanya?
Cheki, niache.
Kuna maagano mmefanya?
Sikwambii niache.
Utamwacha.
Wewe ni nani?
Utamwacha.
Wewe ni nani?
Nikisimama pale utamwacha.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani?
Niambie.
Unataka kujua? Father, in the name of Jesus, as I lift up my hands, I call for more power, And more fire.
Yes. Power. Power.
Now.
Now.
Fire.
Fire.
To come down.
Fire.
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 To consume.
Fire.
To destroy.
Fire.
One.
Fire.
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 Two.
Fire.
Three.
Fire.
Four.
Fire.
Now you can see the signs. You can see the signs. Mnaona hiyo signs zake? Who are you? Devil worshipper. Illuminati. Devil worshipper. You are from this kingdom of devil worshipper. I've known you already. Okay, mwacheni tuongee. It's okay. Tell me something about you.
What do you want to know?
You are two.
Huh?
How many are you? How many are you? Come, don't be afraid of me.
I'm not afraid. Come.
Where? Okay, stop there.
Okay, come.
Stand there. How many are you?
You want to know? What do you want to know? Takufanya?
What do you want here? What do you want here? What do you want? What? Now I arrest you. I arrest you. I arrest you.
In the name of Jesus.
I arrest you.
In the name of Jesus.
By power.
In the name of Jesus.
By power.
In the name of Jesus.
By power.
In the name of Power.
By power. By power.
Power.
By power.
Power.
Catch fire.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Go down.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Catch fire.
Fire.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Fire. Fire.
Come out.
Fire.
Come out.
Fire.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
You must leave her. You must leave her.
She's mine. She's mine.
She's yours.
Get it.
What? What have you done to her? Now you are in my hands. Now I have many tactics to destroy you. What have you done to her? This fire. What have you done to her? What have you done to her? What have you done to her? Fire Jesus.
Fire.
I command you. Fire Jesus.
Fire.
I destroy you. Come out.
Out.
You demon. Come out.
Fire.
Your covenant. Come out.
Come out.
Your altar. Come Your altar.
Come out.
Come out.
Come out.
Your covenant. Come out.
Come out.
Through dreams. Come out.
Come out.
Through sex. Come out.
Come out.
Through dream. Come out.
Come out.
Through food. Come out.
Come out.
Now I take your crown. Now I take your crown. You finished. Now you are finished. Now you are finished. You must leave her and go. As I count at 7, you must leave. You must leave. And as you leave, never ever come back. 1,
Come out.
2, 3, 4, 5.
Come out. Come out. Come out. Come out.
Carry your luggage. Take Your belongings. Take your belongings. Take your belongings. Take your belongings. 6.
Come out.
Take your belongings. 7.
Come out. Jesus.
5.
Fire. Come out.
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 I loose you. Loose. This stomach. Loose.
Loose.
This stomach. Loose.
Loose.
She's free.
Free.
Now.
Amen.
From today. She's free.
Free.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono zako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema naja mbele zako.
Naja mbele zako.
Komboa maisha yangu.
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 Every family curse, roho ya familia, laana inavunjika, inavunjika.
Vunjika, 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 vunjika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Loose. You're free.
Free.
Come out.
Out.
Leave her. Mwachie kabisa.
Mwachie.
Ondoka na uende.
Ondoka.
Kuanzia sasa. She's free.
Free.
Ako huru.
Kwa jina la Yesu.
Ako huru. Pewa maji katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus, the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
I made a new covenant with you from today. Pick up. Kila maagano ya vyakula shuleni, maagano ya vyakula nyama kwenye usingizi, hii ni damu ya Yesu Kristo. Ninaikunywa na unaikunywa. Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya maagano ya kutumikia the same master. My master will be your master in Jesus name. Kunywa. That covenant break in the name of Jesus. Kwa mara ya pili, that covenant break in the name of Jesus. Kwa mara ya tatu na mwisho, that covenant break. I surrender.
I surrender all.
I surrender.
I surrender all. Oh, to Jesus, blessed Savior.
Inua mikono zako sema.
I surrender
I surrender.
I surrender all.
I surrender.
I surrender all. Oh, to Jesus, blessed Savior. I surrender all.
I break this. I break this. I break this.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Name of Jesus.
Break.
Every limitation.
Break.
Every limitation.
Break.
Struggling.
Break.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Loose. Loose. As I walk with you, enter into your freedom.
Yes. In the name of Jesus.
Enter into your victory. Enter into your kingdom, into your freedom. Enter into your victory. Kuanzia leo. Kuanzia leo. When I was praying here, nasikia una moyo wa kusaidia wazazi, kusaidia familia yenu, lakini mambo hayaendi vizuri. Kuanzia leo Mungu afungue milango, afungue milango, afungue milango, afungue milango. Hey, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii, yani kuanzia saa hii imefunguka. Bozete shikata.
Give up. Don't lose hope. Kuanzia leo, kuanzia leo, napoguza mkono huu, natangaza kuanzia sasa kifungo. Jesus name. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender. I surrender.
I surrender all.
I surrender.
I surrender all.
Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender. I surrender all. I surrender.
I surrender all.
Oh, to Jesus,
Blessed Savior, I surrender all.
Inua mikono zako, sema Jesus is my master. Jesus is my master. Sema kwa sauti, Jesus is my master. Jesus is my master. Jesus is my master. There are two things. There are two things. You go in peace or you go by fire. Only two things. Go, never ever come back. Anafunga akimtafuta Mungu. Anamtafuta Mungu sana. Na moyo wake unampenda Mungu sana. So there's no your space in him. Jesus is in need of him. And Jesus is commanding. Jesus is our master, the master of masters. You either go by fire or you one. Unaenda namna gani? Unaenda kwa moto ama unaenda kwa amani? Jesus. Jesus, our master, is commanding you to go. This is not your zone. This is not your place. So you must remain silent and accept everything that comes on your side. The time for you to go is here. Go. I break every covenant.
Break.
Kupitia kwa vyakula, kupitia kwa mavazi, kila maagano, kwa pesa, navunja kwa mara nyingine, kila maagano yanavunjika, kila maagano ya vyakula, maagano ya pesa, maagano ya vyakula, maagano ya pesa, Loose.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Break it. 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 Break it.
Inavunjika.
Vunjika.
Sema fire.
Fire.
Kila maagano ya devil worshiper, ya Lucifer, ya baharini, ya kuzimu,
Fire. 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 Fire.
Loose.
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 Ondoka.
Ondoka.
Jitetee, jitetee. Fungua kinywa chako, jitetee. Kwenye hizi saini, mnaona zile saini ambazo anaonyesha? Saini hii ni ya kuitisha nguvu kutoka kwa their master. Akifanya hivi, Anaitisha nguvu. That is why ukifundisha kanisa kuinua mikono hawajui, lakini hawa wanaweza shinda wakifanya hivi mpaka mnashindwa nyinyi. Bible inasema wakati Musa alikuwa kwenye vita na wana wa Israeli, kila alipochoka kuweka mikono juu akiweka chini, Waisraeli walikuwa wanapigwa. There is power when you raising your hands up. Kanisa likijifundisha kuinua mikono hivi, in every battle we must win. Lazima tushinde, kwa sababu tunamuinulia aliye juu mikono, na ni ishara ya kusurrender kwake. Maana Bible inasema vita sio vyetu, bali vita ni vya nani? Na hata sasa hivi nasema kwamba kama vita sio vyetu ni vya Mungu. Father, may you intervene now.
Now.
Intervene now.
Now.
Intervene now.
Now.
Intervene now.
Now.
In the name of Jesus. Your time is expired. Your time is expired. It's expired now. The prince. Oh, the prince. The prince. Okay. Now, Prince, you are here. Now, Prince, you are here. Prince, now you are here. Now you are here with us. Do you know that Jesus is here? Do you know Jesus? You know him. What do you know about Jesus? What do you know about Jesus? What do you know about Jesus? Master, the Prince. What do you know about Jesus? Fire of Jesus! What do you know about Jesus? What do you know about Jesus? Muko okay. So, muko pamoja? Pastors, nataka watu kama hao na maombi, wanashika hao. Waombezi pia nanyi mwanze kazi yenu. Intercessors. So now you are a group of people here. Na hawa ni watoto wa shule. Na ile nitoke tafadhali, wale ambao mnashughulikia mshughulikie hivi. Hawa wote ni watoto wa shule ambao mnaona. Nimepeleka kwa boarding school, nimefundisha kuhusu hiyo maneno. Sasa hawa ni watoto wa shule. Wengine wako university, wengine wako college. Now you can see. So now you are together. You are together with him. You are together with him. Are you together with him? Or your master? Do you know about Jesus?
Tunaikamata kwa mamlaka.
Do you know about Jesus?
Do you know who my master is?
Who is your master?
Do you know?
My master is Jesus.
Do you know my master?
Who is your master?
My master is the ruler of the world.
But Jesus is the master of masters.
Do you know my master?
Jesus is master of masters.
Do you know my master?
Included your master. Jesus is master of masters. Leave now. Leave her now. Jesus, Master, Jesus, Jesus. Fire, fire. 1, 2, 3, 4. Leave her now. Leave her now. Leave, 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 leave. Come out, come out. Come out, come out.
Out, Out.
Come out, come out. Come out, come out.
Out.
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 Leave. Come out. Leave.
Jesus.
What is there?
Let me tell you one thing.
Tell me one thing.
Don't know. You see, this generation, we as the Circle of Illuminati, we have come up with a program that entails, or rather, it gives us a procedure in which we can use so that we may capture many youths.
This generation, yes,
And since this is one of the youths,
I want everyone to listen to this. I want everybody to listen to this. Continue.
As I was saying, that since this is one of the youths, we've decided that via songs we shall capture their minds. Via pornography we shall capture their minds.
Okay.
So we are using this technology
To capture.
Before I continue, should I ask you a question?
Ask me a question.
God was creating everything. He created our master and installed each and every instrument in him. That is the power of music. Why? In the Holy Bible, that's of Ezekiel, if I'm not wrong, where it is stated that Satan was created and God impacted in him each and every power of music. And if you consider this generation, Satan has also come, that is our master, has also come with a procedure in which he can manipulate the minds of the youth so that he may conquer for, let's say, about 5 to 6 generations that are ahead of us, because you never know the time and the hour. It is about time where Satan has to rise and showcase his power to the world. That is why you have heard of the song, it is known as, there is this USA singer sang and say that Doxinatas, if you rearrange those words, they no longer mean Doxinatas. It means that Satan is God. You can, if you want to prove, you can write it down, because
I stand in your realm of your spirit. Speak everything because God has commanded you to speak. And when you are speaking, you are helping this young generation. Speak out. Who sang that song?
Okay. It is, I think, the singer.
Who is the singer of the song?
I can't see him.
You can't see him.
Yes.
Is he a Kenyan?
No. A black American.
Black American.
Yeah.
So he comes from the darkness kingdom.
He's not the only person. Even here in Kenya, Satan has risen many people.
So you mean the Satan has on his people here in Kenya?
Not only in Kenya, but rather all over the world.
Okay. Now, what is your agenda in his life? This young man.
You know, this boy.
This boy.
God awarded him with wisdom, of which when he uses it, we might never find a chance to reach out the people we are targeting. So we have to try out our best so that we can.
So
the first plan we arose with, the first plan we came up with, there was a time he was living with his father, and his father lives a reckless life. So what we decided, there was a room they were living together with the brother of his father. So we did one thing. We introduced him to pornography, of which can manipulate his mind. That is why many a times he's about to do the exams, or rather, when he's writing the papers, what arises in his mind are the images.
Now in short.